Naomba nimruhusu sasa binti yetu Rosie, tafadhali karibu sana hapa ndani ya ukumbi, kote ni kwako. Unaweza ukazunguka taratibu, alafu utakapofika ukamkuta, basi mkamate mkono, alafu uje naye mbele. Tuna shauku ya kumfahamu. All the best. Woo. Aha.
On the mic, MC Kato Kisha.
Oh, yeah. Kutoka alo.
It's Cannibal.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015. Nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my number, namba moja.
He's
Nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. Now she's my number, namba moja.
Aha.
Yani namaanisha kwamba ndo tushaoana,
Unamaanisha nini? Kwamba
On the mic, MC Kato Kisha.
hey! Mwa. Mwa.
tushaoana.
Asante, nisikie vigelegele na makofi, shangwe ziko wapi wakina mama wenye upendo? Ah.
Afsana boss lady of mina my world.
Mm.
Sweet boy, tu connais ma faiblesse.
Wacha we. Ah.
Afsana, oyebi ke nalela yo.
Asante. Hey.
Aliyoko mbele yenu ndiye Mungu aliyoamua kunipatia kama zawadi ya kuwa mume wangu
On the mic, MC Kato Kisha.
kuanzia pale ambapo tulikula kiapo cha kuwa mke na mume mpaka kifo kitakapotutenganisha. Naye anaitwa Richard Wakihamba Tumba.
MC Kato Kisha baby.